Saumu inatufundisha tabia nzuri. Sasa tuje kwenye social life. Health maanake social health. Tabia nzuri. Tabia nzuri nzipi? Hunu uraibu. Mwanadamu ana uraibu kila aina. Kama hapa kwetu Mombasa ama pwani kwa jumla, kuna uvutaji sigara, kuna unywaji mvinyo, pombe, kuna kutafuna miraa na mongoka. Hii ni uraibu ambao waruhusiwa na serikali. Mwenyezi Mungu ya Rabbi awajalie hii serikali yetu ikataze mambo kama haya, ipige marufuku kabisa, hizi baa zifungwe, viduka vya miraa na mongoka vifungwe, basi inshallah tutakuwa na community sisi ambayo ina afya zaidi.
Kweli.
Sasa huyu anayekula miraa na anayetafuna kwa mfano mongoka, wakati wa kiangaza, wakati wa mchana hawezi kufanya mambo kama haya, hawezi kutafuna tafuna, na atakuwa hapa ana njaa mchana mzima. Kweli mtu kama huyu kama ana akili nzuri atakwenda moja kwa moja kwenye miraa na mongoka badala ya kutafuta chakula na maji. Tafuta tende na maji, chakula na pengine chai, maziwa na vyakula vingine. Na huyu mvutaji sigara, ambapo sigara ni uraibu wa haramu pia, maanake kitu chochote ambacho unakitumia na kinakuangamiza, wakitumia kwa mkono wako na cha kuangamiza afya yako, taban hiyo ni haramu. Sasa huyu kutoa, pengine alikuwa akivuta sigara kwa mfano 10 ama pakiti nzima wakati wa asubuhi mpaka magharibi, na usiku halali mpaka apate sigara 5.
Naam. Sigara.
Kwa hivyo hapa pakiti nzima ishakatwa ndani ya siku 29 ama siku 30. Tayari yeye yuko kwenye mazoezi ya kuacha ule uraibu wa sigara. Na sisi sote
Maana atakuwa anapunguza tena. Amepunguza.
Sasa ikiwa ni mtu ana akili, na inshallah tuombeni dua sana kwa siku tukufu hizi za Shaabani na mwezi mtukufu hunu tulionao, tuombe dua wasirudie tena hii uraibu wa uvutaji sigara.
Uraibu, naam.
Maana kama tunavyojua sigara unaharibu meno, unaharibu mdomo, unatia ugonjwa kwenye mapafu, unatia kensa, unatia mambo mengi. Yani mpaka ile pollution, ule moshi unaharibu mazingira ya watu wengine ambao hawavuti. Kwa hivyo ikiwa huyu mwenye kufunga hatovuta mtana mzima, kwa nini usiku avute?
Avute.
Pengine itakuwa ndio sababu ya yeye kujifundisha kuachana na uraibu kama huu wa uvutaji sigara.